Ministry of Lands, Public Works.
Uzito, twende. Twende.
Thank you, Mercy. Hapo sawa. Nyinyi mko bwekse bwekse. Mko two term, two term. Eh? Oh, okay. Mjue bado tuko kwa kanisa na ndigũkĩenda gũtũmĩrwo mũtungatĩri mũnene. Hapa naona kuna madie hard wa chama. Hamjambo, hamjambo, mũrĩega andũ a Kĩrĩnyaga, mũrĩega? Na githĩ mũtiũĩ nĩ niĩ ndatũmĩtwo gũkũ nĩ president nĩ ũndũ wa kĩama hĩndĩ ya nomination. Mlinisunguza sana wakati speaker na GK walikuwa wanang'ang'ana. Nafurahia kwa sababu sasa wanaweza kuketi na kukula kwa meza moja, moja akishikilia kule county na mwingine akishikilia kule mbunge. Na mgeni wetu wa heshima leo ni Mercy. Wapi hiyo hii kitu ilikuwa inashikwa hivi? Wapi hiyo stand? Wapi hiyo stand? Weka kwa hiyo stand. Tioka ate unyitire we watuta kimundu giki kina kiria muno. Huyu mtu ako na nini sana. Chama ikishikiliwa na watu kama wale lazima itaenda juu sana, lazima. Ni ukuria rangi yakwa we, ni ukuria rangi yakwa we, si ndio? Wacha niseme mgeni wa heshima siku ya leo ni our CS, ndaigua ona inyuĩ mũramwĩta waziri wetu Mercy Wanjau, or in short secretary to the cabinet. Ni rafiki yetu sisi wote mawaziri, na ndipo alipotuita tukaona ni vizuri tukuje. Niko na waziri mwenzangu Rebecca, tuko na mheshimiwa wa area hii, tuko na ma PSs wetu, our PSs, na ni wote ni marafiki wa Mercy, viongozi ambaye wamepewa kazi na rais kusimamia ma authorities, kazi ya serikali tofauti tofauti, wakiwa ma board members, wakiwa chairman. Tuko na wakurugenzi pia kwa hiyo kazi wako hapa. Tuko na watu wana biashara, wakulima bado wakiwa kwa serikali na kazi yao kama Wangoko, Wangoko no Ngoko or something like that. Tuko kwa hii sitting na kijana yetu Dennis Itumbi. Kwa hivyo kila mtu, watu wote kwa jumla, tukiongozwa na kanisa, Vicar General Reverend Peter Muthie, tumefurahi kwa sababu hii sherehe ni ya kipekee, si sherehe ya kawaida kanisa, ni sherehe ya kukuja kurudisha shukurani ama kuambia Mungu asanti. Mercy na familia lazima wawe na wako na mambo mingi ambaye inawafanya wakuje mbele ya Mungu wakisaidiwa na wananchi na marafiki na familia kuambia Mungu asanti. Na ndipo sisi kama marafiki yake tukiwa ni yeye anatupanga pale kwa cabinet, anapanga sisi wote mpaka hata rais, kwa sababu chair wa cabinet ni rais na kazi yake ni mzuri kabisa. This girl is professional. Mercy Wanjau is very professional. Na nikisema hivyo najua nasemea kwao nyumbani. Huyu msichana mumesomesha, mumelea, she's a very good public servant. Kindore Mercy, endelea namna hiyo. Waziri mwenzangu pia umesikia wamejuana habari hapo. Nyinyi kama watu wa hapa Kirinyaga mchunge hawa watu wote. Mheshimiwa wenu ni rafiki yangu dhati. Tulikuwa tunahangaika na yeye na Mheshimiwa Ngirici wakati tulikuwa tunatafuta kura za kuunda serikali. Mheshimiwa GK sasa akafanikiwa akapata hiyo kiti. Sasa mnajua ndiye chairman wetu pale bunge. Hao ndio wadosi wetu, hao wajumbe wote ni wadosi wetu sisi mawaziri. Ingawa sisi tumepewa kazi na rais, wao ndio wanapitisha pale bunge. Tunawaheshimu. Nimeona kazi ya GK kila pahali, pia yeye ako na maono ya kuenda mbali. Watu wa Kirinyaga, hii serikali ni yenu. Nataka, kwa sababu mmeona PSs wako hapa na wamesema tangu jana, wameelezea yale serikali inaendesha, ile kazi serikali inapanga na ile inafanywa. Na I am happy that kama ni barabara, sisi kama serikali sasa tumewachia hiyo kazi PS wetu hapa, Engineer Mbugua, na chairman wake GK. Na GK, kavara karia twokira ĩ, kau tuhere mbia. Kau tuhere ki? Mbeca. We ucheze kama wewe, acheze kama yeye, ndio barabara iwe sawa. Hapo ni sawa? Bwekse, bwekse. Upande wangu, nataka tu kusema statement, nitamwambia ile kazi mimi nafanya, kwa sababu sikuweza kukuja jana, na Mercy alikuwa anataka nikuje jana. There are various projects that I would like to say, but before I say those, let me say in terms of the long and short of it all, in terms of work and programs of the government, our major projects, programs now, na ni vizuri tusiwe watu wa kuchukuliwa akili ama akili kidogo hapo haraka haraka kudanganywa. Number one, we have a very good program ya SHA na SHI. Let me tell you, because now it has taken off, SHA is the only government insurance that us as the public, sisi wananchi, tunaweza kutegemea. Lakini sana sana kuna sauti ya kuharibu, na hii sauti inatoka kwa wale wako opposition. Na unajua hao watu wote mnawajua, wao wako na insurance hata ya mama yao, ya baba yao, wako na insurance ya bibi, wako na insurance yake, ako na insurance ya gari, ako na insurance ya ng'ombe, ako na insurance ya shamba, ako nyumba yake ikichomeka, ako na insurance. Akigonjeka, anasimamia huko UK ama India kutibiwa. We cannot go beyond Kirinyaga, but we have SHA. And what is important, the first step, wewe mbele ya kusema SHA ni mbaya, tafadhali si ujiandikishe. Na kujiandikisha ni gutiri no karamu, na karamu ona ni ukuoya hau harandikithio. Ni bure bure. Niguo. Kutoka hapo, we weka serikali, nini, sukuma serikali. Nigetha where we want to reach as a country tukinye. I am very sure I have had experience myself. Mimi nimekuwa na watu ambaye nikiingia huko mashinani, nakutana na vijana wamevunjika miguu, hawajajua kuandikisha kwa SHA. You now go there, ukijiandikisha, then you find SHA is paying for you 100,000. Wengine 200,000, wengine 300,000. Na kama SHA itakusimamia 70%, wewe utashindwa na 30%? Wewe na familia na marafiki muachwe na 30%. And I know that is where the government is headed. So wacha kusikia kelele nyingi. Na warwara, by the way, ona ndukona time, andu acio ona ndungimakinyira. Ni muranyita? The other program, mabarabara ilikuwa imekwama. Sio ni ukweli? Mau Mau roads, hii barabara nyingine zote, GK and the president na CS mwenzangu Davis Chirchir wamesecuritize Pesa ya levy. Na kuna watu wengine kama my brother Ndindi Nyoro wanasema it is wrong to securitize. Wakati serikali tumechukua, hakukuwa na pesa. Na sisi wote, wengine tuko kwa Fuliza, wengine tuko kwa M-Shwari, wengine tuko kwa Equity, wengine tuko hapa na hapa. Pesa ambaye the government is securitizing ni pesa ya wananchi. Na tukisecuritize, tukichukua hiyo pesa, ndio tupate loan, tulipe loan, lakini tujengewe barabara. We mbona, kwani pesa ni yako? Si pesa ni ya wananchi? Pesa ichukuliwe, ipange kazi. Ndindi Nyoro anasema hiyo ni mbaya. Na mbona sisi tulikuta Eurobond, tukakuta madeni every month? This government is paying loans to IMF, to World Bank, to African Development Bank. Kwa wale wengine, wasituletee, wawache tupange kazi. Wengine wako na shida kwa sababu nyumba tunajenga. Nitatangaza zile niko hapa, Kerugoya iko, Kirinyaga ziko, na zimeisha. Sasa ni kuanza gutha, guthira. Ti gwithikia muthemba ucio, you have to apply nigetha ugie na nyumba. Na ni uĩ, in my record, sasa record ya serikali kwa wizara, tuko na zaidi ya 30,000 people on the queue ambayo wanasema, "Ninahitaji nyumba, ninataka nyumba." Kule Mukuru mumeona vile tumeenda huko Christmas, ona guku noguo guguikara. Ona guku noguo guguikara. Githĩ mutiranyita ũrĩa ndĩrauga? Ware 30,000, no ũkorwo haha hatiagĩte mũndũ. Na kama watu wa Kirinyaga mnangojea nyumba, watu watoke mbali wakuje wachukue. Cia Kirinyaga nĩ cia andũ a Kirinyaga. Cia Kerugoya nĩ cianyu. No mũtingĩgĩikara mũtegũcioya. Kwa sababu zikiisha, tayari tunataka watu waingie 4,000, 7,000, 6,000, ũkona nyũmba nĩ yaku gũikara na kũrĩha. Ũrarĩha ĩrĩa ĩrĩ yaku. Harĩa andũ aingĩ makoragwo na nyũmba, wengine uko na nyumba lakini kuna tajiri unapelekea pesa. Sasa hii tajiri ni wewe, tenant ni wewe. Tuthiĩte o wega? I know that we should be concluding very quickly. The President of the Republic of Kenya is the bearer of the national dream. Nimesemaje? Rais wa Kenya ako na ruksa, kwa sababu tulimchagua, kuota ndoto ya nchi ya Kenya. The president must have the freedom and must have the space to dream the national dream of where to take the country for the period tumempatia kazi. Akidream tupelekwe Singapore. Mi nimekuwa Singapore. Gatari kundu kwega biu. Si ndio? Sasa, why are people upset that the president who we have given the work and the responsibility to drive this nation's agenda? You see, by end of this term, next year, tutakuwa na manyumba zaidi ya 700,000 units. Nũĩ mũraheo ndeto mũkahinga matũ? Mũkaheo ndeto mũkahinga? Hebu sikiliza, by end of next year, serikali ikiongozwa na William Samoei Ruto, this nation will be the proud owner of built up housing units over 700,000. Vijana ambayo watakuwa wamepata kazi watakuwa zaidi ya 1 million youth. Na mseme asiote, ataendelea kuota, na tumuombee ndio aote ndoto je? Jeshi iendelee na kazi. Listen, artists hawa Jua kali kwa wizara, 14 billion shillings is set aside kusupport jua kali, ndio wanatengeneza milango, ndio wanatengeneza madirisha, ndio wanafanya hii kazi ya fittings za nyumba. So this president should continue to dream. Na let me tell you, wananchi wa Kenya, and this one I'm speaking to the whole country. It is possible that the people who opposed His Excellency mbele ya apewe kazi hapo mbeleni ndio wana drive this agenda ya hate against the president. And you know, if you look at all this work, manyumba iende juu, barabara tutoe kule Marua, tufikishe Isiolo. Nyota sasa program iko kwa mashinani, 70 people per ward. Let me tell you, those people are now unable to swallow the painful pill that William Ruto has an agenda, has a plan that he promised Kenyans, and that plan is actually being implemented. Hello? Kazi iko na mwenyewe. Wĩra wĩna mwe? Gũkũ maugaga wĩra warie minji minji wĩra wa. Sasa, I think the next slogan will be turudishe William Ruto aendelee bila break, kazi tuende 10 bila break, tumpatie 10 bila break. Na ninataka kumrudisha nyuma kidogo. Wakati tulimsaidia kupata hii serikali, tulikuwa tunasema ya Uhuru ni 10, ya William Ruto ni, si tulisema hivyo? Sasa ile kazi serikali imepanga na ile inaendelea ya barabara, hospitali, nyumba, soko, hiyo kazi yote to be able to be completed, we need the bearer of the vision beyond 2020, beyond 2027. Gũkũ we have 11 billion. Nataka Mercy nimalize, lakini ni vizuri mjue, hata tukiwa kule, GK hanipatii muda, saa yote ni kunisukuma, Wangui ananisukuma, Mercy ananisukuma. Tayari the work ya affordable housing hapa Kirinyaga County ni 11 billion Kenya shillings. Hizo nyumba ziko wapi? Kule Gichugu tuko na affordable housing, NHC Kerugoya iko, Sagana iko, Gichugu phase 2, Wamumu kuria Mwea, Mwea East also, Sagana Railway, Kerugoya affordable housing, totaling 11 billion Kenya shillings. Na githĩ ti wega mũtware ũhoro ũcio macinani? Haya, soko. Soko, pesa ya soko ni 1.5 billion. Na ndio nimalize niseme tuko na soko Kivingoti, Kivingoti ni kwanyu? Tuko na ESP market, Mukarara ESP market, Kibebe ESP market, Kagio ESP market, Kutus mjini kuna ESP market, Kianyaga tuko na ESP market, Wamumu ESP market, Kiumbu, Wang'uru, Mururi, Kerugoya Town na Mbiri ESP market. Thoko ithatu nocio itambĩrĩirie harĩ icio, na tunaendelea, tutakuja kufanya launching. Ninampenda na ninamtakia mambo mema. Na mumenye thirikari yaruta wĩra, onao nĩ yendaga kwĩrwo nĩ maruta kĩ. Rais akifanya kazi aambiwe amefanya, si ndio? Pale serikali haifanyi, iambiwe haifanyi. Na rais akifanya aendeshe vizuri, tumwambie tu na tumpatie kwa roho safi, niguo? Thank you mũno. Bexe, bexe, hey, hey, hey.
Maromboya tuge nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu.
Asante sana, asante sana. Si tuwapigie makofi.
Cokerera.
Si tuwapigie makofi kwa maneno mazuri.
Bwixi.
Tuwapigie makofi tena. Asante. Na sasa ninaarifiwa kwamba ile clip ile tulisema ya ile kazi nzuri sana ya jana iko tayari. Mko tayari kuiona? Haya basi. Fundi wa mitambo yuko